Wa Mungu. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungie mkono namna hii kama unaniona. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie umekaribishwa na mtumishi wa Mungu. Mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Amen, amen, amen. Mwambie umemumiss. Nimekumiss sana. Mimi nimewamiss sana.
Tumekumiss pia.
Amen. Na ninaona nyuso mpaka za watu wenye pia nimemiss tena zaidi ambao ni kwa muda kidogo hatujaonana. Bwana asifiwe.
Amen.
God bless you kwa wote ambao wameingia katika madhabahu. Mungu awabariki na watende mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Jumapili hii nimepatikana. Nashukuru Mungu kwa sababu shughuli zimekuwa mingi kidogo. Mara mingi naenda Nairobi, narudi, naenda narudi, lakini Mungu amenipea nafasi leo niko katika madhabahu na nimefurahia sana. Ni mpango wa Mungu tuwe pamoja nasi, tuwe pamoja nanyi siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa wale pia wako nyumbani, kwa sababu katika mitandao ya kijamii tunaonekana na mahubiri yetu siku hizi inaenda katika mitandao ya kijamii pia. Mungu awabariki sana na karibuni sana katika neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hata sitaki kuhubiri. Leo hata sio siku ya kuhubiri, nataka tu kufunza tu kidogo, na wakati nafunza neno nitakapolitaja utajua liko katika maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya kufunza. Hebu ambia mwenzako leo ni siku ya kufunzwa.
Leo ni siku yako.
Na jambo ambalo nataka niwafunze leo ni jambo la, wacha nitumie jina la kujirembesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kwa nini watu wanakuwa na mawazo ambayo sio mazuri. Unaweza pata mara mingi ukikuja kwa kanisa unapataga watu ati hawataki kujirembesha, ama unapata kuna kanisa zimeweka mipaka kwamba hautarembeka, usikae smart. Hebu sema hawa watu wamepotea kidogo. Hapa duniani ndio upate kibali, aidha ni kazi unatafuta, aidha ni nini unafanya, ama ni wapi unaenda kutaka jambo fulani. Ukianza kuwa umejiwachilia, my friend, ukuwe wewe ni wale watu wa kutembea na slippers ambayo imekatika ama kutembea na gumboot yenye imekatwa, wacha nikwambie mambo yako itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Mambo yako itakuwa ngumu. Ati kama saizi utoke hapa unataka kazi ya supermarket, kazi simple tu ya supermarket. Mshipi umefunga imepita juu ya zile vitu za nini? Za longi. Nywele hujachanua, hujajipaka mafuta, umeparara. Mtu akikuona anaona nini? Uko na slippers zimekatika. Mtu akikuona anaona nini? Anaona nini? Kitu kama mkora, si ndio? Si ndio? Wakati nimekuwa nikijiuliza hii jambo la kufanya mtu akuwe smart ni nini? Na maandiko inasemaga, kuna mahali niliwahi soma ikanifurahisha sana. Na hizo maandiko ndizo nataka mshike. Ikasema hivi ati kwamba Mungu wetu huwa anaangalia moyo, sio kama mwanadamu. Mwanadamu huwa anaangalia uso, lakini Mungu wetu anaangalia moyo. Nikawa nikajiuliza, na hii yenye anaangalia moyo ni nini tena yenye anaangalia ndani ya moyo? Ni usafi, si ndio? Kwa hivyo hii usafi iko na mara mbili. Unaweza kuwa msafi kwa mwili na ukubalike, na unaweza kuwa msafi kwa roho ukubalike. Inamaanisha hizo zote ni usafi. Usidhani sasa Mungu ndiye atataka ukuje kama umekaa kama kitu kingine, sasa ndiye anakuona uko hivyo. No. Bwana asifiwe. Yeah? Ni vizuri kuwa smart. Kuna watu wananifurahishaga sana. Unajua mimi nasomaga mambo ya dunia na njia mingi. Nikienda pale tuseme for example, siwezi kukudanganya nikwambie sasa ndio mimi unaonaga nikiwa mtumishi sana sijaingia kwa kilabu. Sasa nikwambie mimi ni mtakatifu sana hata kwa kilabu sijaikanyagisha mguu, nitakuwa nimekudanganya. Juu hata pengine siku moja utanipata nimekaa mahali useme kai. Yule sasa siwahi kukusurprise. Unaweza nipata tu nimekaa mahali kwa kilabu. Kwanza vilabu sana sana zinakuwa smart smart sana. Unaweza nipata nimekaa chini nikikunywa soda nikisomanisha maneno. Sasa kama utasema ni kapombe nilikuwa nakunywa, shauri yako. Wewe utawacha tu uongee. Bwana asifiwe. Kwanza napenda kukunywa ka kitu kanaitwa ka Red Bull. Naitishaga hapo kwanza. Sasa ukikuja hapa unipate na glasi utasema kai nekane. Ni hiyo kabisa, ni original. Ndio hiyo ninakunywa. Sasa kuna kitu nilikuja kusoma. Wale watu ambao wanakuwa pale ndani wafanyikazi sio wa kawaida.
Kitu ya kwanza wamejirembesha sana. Kuna kitu najiulizaga, kwa nini wajirembeshe hivi? Mara moja nikajua, ili wavutie, ili makastoma wafurahie kukuja mahali pale, wanataka wakuje wapate watu wa smart. Amen. Haya, yule dada mwenye kwanza anakuwa pale kwa kaunta, na mara mingi wanaekaga wanadada, uwahi chunguza sana uniambie kama ni ukweli ama si ukweli. Utapata yule mwanadada ni smart sana, amejitengeneza, amejipaka makeup vizuri, ako smart, na yeye ndiye anaserve, yeye ndiye anauza. Na utapata kwa ile harakati, utapata mshahara wake analipwa shilingi 500, 500. Lakini wacha nikwambie, kabla asubuhi ifike unaweza pata yule dada ako na 3,000. Zitakuja aje? Yaani watu wenye wamekuja kukunywa pale wakimwangalia hivi juu ya venye yako, wanapataka tu wenyewe wamejisemea kwa mdomo yao, hata yule dada mwenye anauza apewe moja, mwingine tena anasema apewe ingine. Unapata baada ya dakika tu kidogo ama usiku kabla uishe, unapata amenunuliwa karibu chupa karibu 10 ama 20. Zile chupa nilitaka kujua wanapelekaga wapi, kwa sababu hawakunywagi, kwa sababu hakuna siku utawahi amelewa. Umai notice hivyo? Hakuna siku utapata amelewa. Yeah? Wewe usiulize nilijulia wapi, lakini hiyo ni uchunguzi yangu nimefanya. Hiyo isikusumbue, isikusumbue sana. Si nimekuambia ukiwahi hata pata nimekaa mahali kwa restaurant hivi usianze kujiuliza maswali. Amen. Kwa sababu wewe sio Mungu, wewe sio wa kukuja kunikatia penye nitakaa ama penye nitakunyia kasoda kangu ama nini. Amen. Sasa nilikuja kutaka kujua, niliwahi taka kufanya uchunguzi wangu, hii pombe wanapelekaga wapi? Nikagundua kumbe akishapatiwa zile machupa kuna venye anaziuzanga tena, anaziweka kando na anaanza kuziuza. Hiyo ni kumaanisha zile pesa zenye zilikuwa za zile pombe anaziweka wapi? Amefanywa hiyo yote kwa nini? Eh? Sasa wacha kuogopa kusema juu ya nini? Urembo. Sema urembo, wacha kuogopa. Juu ya venye amerembe. Hebu niambie kama angekuwa kimutu kimekaa sura inakaa hivi, kama kuna mtu anaweza sema apewe. Niambie, kuna uwezekano? Kuna uwezekano akae tu sura nyingine pale kwa kaunta na angalie kimutu kenye kinakaa sijui nini hapo, anaweza nunuliwa hata moja. Kwa hivyo ile imepatikana kwa nini? Nataka kukuleta kwa ukiwa kitu safi, venye mambo inajiletaga yenyewe. Bwana asifiwe. Watu wengine utasikia wakisema huyo ni malaya, huyo ni malaya. Sasa unajua kwa nini wanamuita malaya? Kwa sababu anafanya kazi analipa kwa 500, lakini ukienda pia kwake nyumba yake ukiingia utashangaa design yenye imepambwa, utaona hiyo standard iko juu sana. Huyu mtu anakaa maisha ya juu sana, anakaa maisha poa sana. Hey, na anafanya mpaka utasema kwani kazi ya kilabu inakuwa pesa namna gani? Sio pesa inakuwa nayo, ni kujua kujiweka venye inafaa ukae ukiwa pale. Bwana asifiwe. Utapata sasa wewe unasema na watu wenye wanasemaga na sijui kwa nini mtu tu ati akirembeka kidogo anaweza kusema ati yeye ni malaya. Alipiga malaya wapi? Ulimuona wapi? Ama ulifanya na yeye? Ule dada amekaa pale kilabu usiku mzima. Kukunywa hata peke yake, hata pombe zenye alikuwa ananunua hakuwa anakunywa. By the way niliona hata ni kama wanaekaga kapombe kamoja hapo na soda wanachanganya. Sasa utapata unaona Yesu kuna kakitu anakunywa hapo pole pole lakini halewi. Huyo mtu ni mja. Na wacha nikwambie, kwa Mungu hakuna haja nikwambie ati ukikuja ukiwa fala fala hivi unakaa tu mjinga mjinga hivi ndio sasa utabarikiwa. No. Lazima ukuwe mtu smart. Lazima ukuwe mtu mwenye umeiva kiakili, kufikiria. Kama kupata jambo hapa, jambo nzuri duniani utapata, kwa sababu ukiwa umeng'ara, ukiwa umevaa vizuri, uende mahali hata uombe kazi ni rahisi sana. Watu ninakumbuka kuna watu wanatupataka kwa gari. Mnajua niko na gari, kwa hivyo nikisema hivyo mtaamini. Watu wanaitwa wa insurance. Unajua watu wa insurance agents. Wale majamaa wenye wanatupiaga sticker, gari huwezi tembea na gari bila sticker ile ya pale. Sasa majamaa wanakujaga amedunga smart, anakuja na kukuta anakuambia hi brother. Anakuambia kwa majina naitwa fulani. Amenyonga suti smart sana. Anakuja na anakuambia mimi naitwa fulani na ninafanya na insurance ya Jubilee na ninaomba kama unaweza nipia kazi niwe nikikupea insurance ya hii gari. Na juu ni mtu smart, utaongea na yeye. Unaongea na yeye unamwambia unaona yenyewe amejaribu, na unapata umempea kazi. Nikajiuliza kwa nini wakuja wakiwa smart hivi? Kwa sababu akikuja akiwa mtu mwenye anakaa sura mbaya mbaya, wewe utadhani hata ni wazimu anakuja kukunini kwa gari, hata anaweza kukuibia simu. Ni kioo utafunga, hata utamsikiza.
Mtu amekuja ameparara koti, koti imeanguka chini. Eh? Ama amekuja unapata ati baka anakuja na kitisha. Tunajua kuna watu baka hata unapata baka kwa nyumba wajui kuvaa. Unajua kuvaa na kukaa smart. Siku hizi hata tuseme ati ukae tu smart ati sasa tu ukiwa tu huko nje. Hata kwa nyumba wacha kukaa kama mtu mwenye ajui chenye anafanya bwana. Siku hizi watu unapatana mtu akifika kwa nyumba ndiye anajiwachanisha, anakaa forward. Eh? Unapata baka mtu ni bibi ya mtu, lakini anakuja baka kwa bedroom anaenda na t-shirt yenye imeandikwa Raila tosha. Na ni kwa bedroom. Imagine. Eh? Raila tosha. Alafu t-shirt yenyewe hata ni t-shirt yenye amewachilia imeraruka mpaka kala. Kakala kamewachana na nini? Mwili ni kama shingo iko hivi, kameshikiliwa na kakamba kamoja hivi na kakamba kingine sasa. Ni kutokana inaenda kutokana. Na ni uko kwa nyumba. Kwanza karibu sana mpaka kwa bedroom unaenda nayo Raila tosha. Hebu niambie mzee yako kama ameangalia hivi, anasoma hiyo Raila tosha. Ama mwingine unapata amevaa yenye imeandikwa ukimwi unaua. Ukimwi unaona ni t-shirt. Uniambie hiyo ni nini? Si utastua hiyo jamaa utafanya kweli aone yenyewe ukimwi unaua. Utafanya hata atoke haraka aende akae sitting room. Eh? Ni vizuri kuwa smart. Nataka kukuonyesha jinsi ya kuwa smart. Kuna maandiko inasema ni heri wenye moyo safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amen. Inasema namna gani? Ni heri wenye moyo safi. Safi, hiyo safi ndio nataka uishike sana. Hiyo ingine nikakwambia inasemaga kwamba Mungu huwa anaangalia wanadamu sana sana, huwa wanaangalia. Kwa hivyo Mungu alijua tu direct, akiumba mwanadamu alimpa hiyo nini ya kuona anapenda chenye amependa hicho ndicho ana favor. Na hapa duniani usitudanganye utakaa venye unataka na utarajie mambo ikuwe sawa. Kwa sababu kama ni kazi ya supermarket, nani anapeana? Sema mwanadamu. Haya, kama ni dereva, unataka kuwa dereva wa gari, nani mwenye atakupea hiyo kazi? Ni Mungu ama ni mwanadamu? Kama ni hoteli, unataka kwenda kuomba kazi, nani utapata pale akupea kazi? Mwanadamu. Na umesikia naangalia nini? Usmart. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipata mtu ati amekaa vizuri, ako smart, amejipaka ka makeup kake, wacha wivu bwana. Wewe hata wewe piga hesabu venye hata utaenda kujua hiyo makeup inatoka wapi. Watu wengine hata hawajui makeup ni nini. Napata hapa hata kwanza kwa kanisa hiyo watu tuko na shida sana. Hii kanisa sitataka ati sasa usemage ati sasa ukiwa umejirembesha sana ati sasa hiyo ni dhambi. No. Wacha mtu, wacha kushinda, mushinde mkituambia vitu zenye hakuna. The more uko smart, kila mtu anaona uko smart na uko smart. Na hutakosa kuwa smart kama uko smart. Bwana asifiwe. Eh? Hapa tutakuzuia tu tukwambie sasa usitengeneze nywele isikuwe smart sana, usijipake kama makeup kako kasikuwe smart sijui ati usijitengeneze. Kwani kwa kila peke yake ndio watu wataenda wanaona watu wa smart? Hiyo ni vizuri kweli? Hiyo ni fair? Sio tunaibisha Mungu wetu. Eh? Amen? Hebu ambie mwenzako ukiweza kujirembesha wewe jirembeshe. Mtu asikupigie breki. Mwambie Mungu mtu asikupigie breki. Mtu asikupigie breki. Kwa nini ukose kuwa na nywele yenye imechomwa vizuri? Kwa nini ukose kuwa umevaa nguo ka smart? Amen? Ati ukivaa nguo smart, watu waanze kusema huyu ni kujionyesha anajionyesha. Kujionyesha nini? Kama ako na nguo smart, ako na nguo smart. Bwana asifiwe. Na anaweza pata kibali mbele yako hapa duniani. Bwana asifiwe. Hapa tujaenda mbinguni, hapa bado tuko duniani. Bwana asifiwe. Na hapa duniani ujue mambo ni hivyo. Mambo ni hivyo. Ukienda mahali unakaa mbaya mbaya hutakubalika, utakataliwa. Bwana asifiwe. Sijui ama umewahi gundua ni kwa nini unapataka mtu mwenye ako na pesa mingi ndio ako na sura mbaya sana. Umewahi ni kwa nini? Umewahi jiuliza hiyo swali? Unapata yule mtu mwenye ako na, yani mtu ako na doo kweli kweli, lakini yeye ndio anakaa kisura kibaya. Anapewa hiyo pesa mingi ili aweze kujitengeneza kuwe kitu smart. Kwa sababu yeye ni mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa akuwe mtu creativity, mtu mwenye ana create mambo. Bwana asifiwe. Yes, hata kama una sura mbaya na Mungu amekupea pesa, jitengeneze ukuwe smart. Ni watu wachache sana wanapata, watu wenye unapata ni wa smart ama wa handsome hivi. Ni vigumu sana wapate wakiwa na doo. Ha? Hata mtu kama mimi tu ni bahati tu. Ni bahati tu, ni kubahatika tu. Ni ngumu sana. Bwana asifiwe. Wale watu wanapewa pesa ili wajitengeneze. Kwa sababu wakati amepewa zile fedha Mungu anajua, hey, Huyu anaweza jiunda vizuri. Na ndio unasikia watu wengine wanasemanga, na huyu mtu ni mrembo. Unasikia mtu amesema ni pesa, ni pesa, ni pesa. Siku hizi amepata pesa sana. Kwa hivyo kitambo alikuwa anakaa sura mbaya kwa sababu gani? Hana pesa. Lakini ukipata pesa unafaa ufanye nini? Kwa sababu mwanadamu uliumbwa ukiwa mtu mwenye unafaa uongeze jambo. Na kwa hivyo usiwahi dharau dharau sana hiyo venye unapata ati mtu ametoa kitambo kulikuwaga tu ati ukiwa na nywele yako ni hiyo tu, huwezi weka ingine. Siku hizi kuna vitu inaitwa weave, lakini usichague ile weave inakaa mbaya sana. Kuna ingine inakaa mbaya na ingine mzuri. Kama ni hivi chagua kitu smart. Siku hizi kuna very unique weave, hata kuna zingine nataka naangalia nasema yes, hii ni smart kabisa. Yenye ambayo ukivaa unakaa kama mzungu kabisa. Usivae tena ile yenye inakaa tena mbaya sana. Bwana asifiwe. Kuna zingine zinatangazwa kwa 100 100, wachana na hiyo ya 100 100. Chagua kitu ya bei kali kidogo, kitu kivaa hivi. Hata mtu akikuangalia sema na huyo dada anajua kujitengeneza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwenye atapenda mtu mwenye anakaa hivi hivi. Usifurahi, usidanganywe na mtu. Uambiwe ati utakubalika tu. Ati mtu anakuambia wewe uko sawa. Na kwanza hata huwezi pata mtu mwenye anakuambia uko sawa. Unaangalia wako tunashangaa nini watu hawakuambii jambo lolote. Bwana asifiwe. Kuna mtu nanenea ama hakuna? Kuna mtu nanenea ama hakuna? Iko? Iko? Kama iko sipigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Amen. Unajua saa zingine ni vizuri mnaambia ukweli. Unajua mara mingi mumehubiriwa, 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 mumehubiriwa. Unapata kuna mahali sasa venye tu nimekuambia kuna mahali utakaa ni kama yani unasikia uko sawa ukivaa vizuri, ukinunua kiatu smart, unajishuku, unaona ni kama hawa watu wanaona ai. Ha? Ukikaa yani wanajua tu kuona watu wenye wanakaa tu mbaya mbaya. Sisi hatutaki kuwa watu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Hatutaki kuwa watu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Na ninataka leo nikuongeleshe, nikwambie, tengeneza moyo wako pia zaidi. Kwa sababu gani? Mungu pia anaangalia moyo ambao ni msafi. Utakuwa msafi namna gani kwa moyo? Mtu mwenye moyo safi ni mtu mwenye ako na huruma. Ni mtu ambaye akiona kuna jambo linaenda vibaya anajaribu kulirekebisha. Bwana asifiwe. Akiona kuna jambo linakusumbua anakuombea Mungu. Akiona maisha yako haiendi vizuri, kama ako na uwezo anakusaidia, unakanyaga hatua nyingine. Ni mtu mwenye akikuja kwako uko na unga mbili ama tatu, akutajia kwambie mimi kwangu mara ya mwisho kukula ilikuwa ni juzi, jana na jana, jana na leo tumekunywa uji. Mtu mwenye moyo safi ni mtu mwenye tena achukue ile unga amwambie dada yangu, sina mingi lakini hii ambayo niko nayo wacha tugawane, enda ukakule hii. Huyo ndio mtu mwenye moyo safi. Na ndio ukuwe mtu mwenye moyo, na ukikuwa mtu moyo safi, hapo ndio pia Mungu anakuonea. Kwa sababu ukiwa na hii moyo pia yenye nakaa mbaya mbaya, Mungu pia ako na hiyo kakitu pia kakuangalia. Na akiangalia pate moyo wako haumfurahishi, uko na sura mbaya. Sura mbaya ni kwamba wewe ni mtu mwenye huna huruma. Wewe ni mtu wale ule wa kusengenya watu. Ati hakuna siku unaongeleaga mtu mazuri. Unajua kuna mtu mwenye tu kila mtu anaongelea tu kila mtu vibaya. Yaani akisimama tu kupeana story ya mtu, ni story yako tu mbaya anapeana. Hakuna siku Mungu atawahi kukupenda. Kwa sababu Mungu akikuangalia anaona kitu kingine chafu. Mungu akikuangalia anaona kitu kingine ambacho kimeharibika. Mtu akikuangalia anaona ukiwa mtu mwingine sura mbaya zaidi. Haya sema uitishiwe moja ama mbili, kwa sababu anakudharau hata yeye sasa. Bwana asifiwe. Ama hujaijua kuna watu hivyo. Unajua kuna mtu mwenye hata ufanye nini anakutafutia tu mabaya. Anakutafutia tu mabaya. Ni mabaya yako tu anaongea. Uking'ara akuite wewe ni malaya. Ukijiwachilia kidogo ama uvae tu kawaida anakuambia hujui kuvaa. Huyu mtu hebu angalia venye anakaanga. Hajui kuvaa, ni nguo gani sasa hivi ananunuaga? Yaani yeye hakuna kitu mzuri. Ukijipaka mafuta ung'are, hebu angalia venye anajifanya venye anashine ndio tumuone. Nadhani nani anataka kumuona? Akinunua gari ameingia kwa devil. Siku hizi ni mtu wa devil. Siku hizi nilikuwa hata nimesikia ka story kake hapo. Huyu akinunua ka plot na ajenge ni wa devil. Huyo mtu aliingia kule kubaya. Mambo yake inasemekanaga ijulikanagi vizuri. Ati huyu mtu alikuwa mtu wa kawaida sana.
Alikuwa dada wa kawaida sana, alikuwa ndugu wa kawaida sana, kwao ni watu tu wa shida shida. Yeye peke yake ndiye amelipuka. Kwanza uharibu sana, kukuwa kuna mtu alikufa kwao baada ya yeye kutajirika. Useme nasikia yeye aliuza ndugu yake. Nakumbuka ile kadugu kake Kenya sijui kaligongwa na gari. Yeye ndiye alikauza. Hivyo ndivyo wanaongeanga. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako kuwa na moyo safi ili Mungu akupende. Kwa sababu hata Mungu hapendi sura mbaya. Mwambie Mungu hapendi moyo sura mbaya. Anataka sura mzuri. Kama wewe mwanadamu, unajua nataka ukumbukage maandiko ya Mungu. Leo nataka nini nikiguza maandiko hivyo hivyo, hata kama sitakusomea Bible leo. Nimesoma Bible miaka mingi. Nataka nikuambie hivi. Mwanadamu, Mungu alipoumba mwanadamu, maandiko inasemaga alimuumba kwa mfano wake. Na mfano wake inamaanisha kila jambo ni kama Mungu. Bwana asifiwe. Wewe mwanadamu, mfano wako ni wa Mungu. Na mfano wa Mungu inamaanisha nini? Hivyo venye unapenda kuona kitu mzuri na unaipenda, pia Mungu anataka hivyo. Hautafanya tu mambo mabaya ukuwe wewe tu ni mtu mbaya na utarajie Mungu akuwe upande wako. Kwa sababu akiangalia moyo wako, kwa sababu yeye ako na uwezo wa kuangalia moyo, atakuona ukiwa sura mbaya. Lakini ukifanya matendo mazuri, kama tu venye mwanadamu ukioga vizuri, ujitengeneze vizuri, anavutiwa na wewe. Hivyo hivyo ndivyo Mungu wako. Ukijitengeneza moyo wako uwe wewe, moyo wako hakika ni moyo safi. Hauta struggle. Hauta struggle kwa maisha yako. Mambo yako itakuwa inaenda smooth. Kwa sababu gani? Mungu akikuangalia anaona kitu smart, anaona kitu kingine safi, anafurahia hata kukua karibu na wewe. Bwana asifiwe. Najua hata venye mnaona hata wanaume wengine wanaenda kwa kilabu ni kwenda waone vitu mzuri venye hawaoni kwa nyumba. Bwana asifiwe. Napata anaona hai. Wacha hata ile wanaendaka kujimba. Na ndio unaona siku hizi kumetengenezwa vizuri na kila siku jioni ukienda utawapata pale. Kwa nini? Wengine ukienda uongee na wao wanakuambiaga bwana, mimi sababu inafanya unione hapa. Mimi kwa familia yangu mambo yenye yanaonyeshwa hapo. Mpaka nikiitisha kitu kama kiatu narushiwa hivyo, chukua ndio hiyo. Inarushwa. Lakini pale hebu angalia service yenye inakuwa pale. Unaletewa, unasaviwa vizuri, unaongeleshwa vizuri. Yaani hata wewe mwenyewe tu ndio unasikia. Na sijui kwa nini, hakika kweli mtu akiwa mtu mzuri hata mambo zingine zinajileta. Na pale utapata tu ndio ule jamaa tu unapata amependa huyo mtu, anamwambia hata wewe pewe moja. Unakunywaga gani? Unamwambia nakunywaga ile kubwa. Unamwambia chukua. Enda chukua moja nimelipa. Kwa nini? Kuna kitu anaona kizuri kwa huyo mtu. Kwa sababu kama ule mtu atakuja aanze hata hapo hapo kwa kilabu, mtu akuje aanze kumtusi ama akuje kumuongelesha vibaya vibaya, awe naye sema chenye unataka haraka. Unanichelewesha hapa. Unadhani huyo mtu anaweza mwambia ati apewe moja? Anaweza mwambia hata kama ni huko. Kwa hivyo si ati ni kwa sababu ni huko ndio inafanya ati kwa sababu ni huko kwa kilabu ndio inafanya wakuwe wazuri kwa hawa watu wenye wamepata. Wanakuwa wazuri kwa sababu kuna mazuri wanaona pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijakwambia uende kwa sasa wa huko, lakini nimekueleza tu mfano kwamba watu wanapenda kitu kizuri na Mungu pia ni hivyo hivyo. Mungu anapenda kitu kizuri. Bwana asifiwe. Ukijitengeneza ukuwe kitu kizuri, Mungu atakupenda. Bwana asifiwe. Mungu atakupea vitu zingine zenye hata utarajii, haujafanyia kazi. Ndio unapataka kuna watu wanabarikiwa tu, wanaanza tu kubarikiwa na shindwa. Kwani Mungu ni watu wengine wanakuwa wamepea Mungu nini? Sio kupea Mungu nini. Hao watu ukichunguza ni venye tu hauwezi ona kwa moyo, kwa sababu wewe ni mwanadamu unaonaga tu uso, lakini Mungu anaangalia mpaka moyo ndani. Sasa wale watu wengine wanabarikiwa bure bure tu hivi kwa sababu mioyo yao ni safi zaidi. Bwana asifiwe. Ni mtu mwenye ako na chache, lakini haezi kula mpaka amwage chakula kama anajua kuna mwenzake jirani analala njaa. Ni mtu mwenye hata kubali mtu atolewe kwa gari ati amekosa transport, conductor anataka kumrusha gari ikienda. Ukiwa na pesa kwa mfuko utaambia conductor, huyo mtu pesa yenye amekosa nimemuongezea. Huyo ndio mtu mwenye moyo safi. Ni watu wangapi wamewahi rushwa kwa gari? Hujaijiuliza kama yule dada alirushwa Nairobi akaanguka na akakufa? Nataka tu nikuulize swali, kulikuwa na watu kwa ile gari ama hakukuwa na watu? Yeah? Mnataka kusema hawa watu wote hakuna mwenye alikuwa na pesa yenye angelipia huyo mwanadada awache kurushwa nje? Walikuwa, lakini hawakukuwa watu wenye moyo safi. Walikuwa watu wale wabaya. Ni wale watu wenye, yani jambo lenye anaweza kukusaidia nalo hata kama ni kidogo hawezi. Hebu imagine 30 bob ama 50 bob, mtu akiuliwa na wewe uko hapo na uko nayo, hauwezi gharamika. Huwezi gharamika. Nafaa tu jiulize wewe, sasa hivi tuko katika madhabahu haya ya hekalu ya hema la maombi. Je, mimi ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu mwenye naweza kubali mtu arushwe kwa matatu juu ya mbao ama juu ya shilingi 5. Ati alikuwa anaenda kutoa 30 bob, akapata kumbe ni 20 bob iko kwa mfuko, anapea conductor, conductor anaanza kumwambia utatoka, nitakurusha nje. Alafu nawacha conductor avurute huyo mtu amfikishe kwa mlango, gari ikienda. Na wewe uko hapo tu umeangalia tu hivi unasikiza story. Kwanza watu sijui kwa nini wanafurahia mambo mabaya. Ndio watu tunapataka sasa mpaka mtu anaamka na kiketi kuangalia. Kwanza kusema kaki wacha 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 uone akirushwa. Nakwambia huyu atarushwa nje. Unajua watu wanadhani watu wanachezana na makondakta. Huyu atarushwa kidogo kidogo anarusha, ndio angalia ndio huyo. Ameangusha ndio, si nilikwambia atarushwa. Si nilikwambia atarushwa. Si nilikwambia atarushwa. Unafurahia. Badala umsaidie. Badala uambie conductor, please. Fanya hivi, ni pesa ngapi alikuwa anakudai? Ni 10 bob, shika. 10 bob, hata sio yote by the way, hata sio transport yote. Mara mingi watu kama wale unapataka ni pesa haijajaa. Chunguza vizuri na uone watu wote, mtu yeyote mwenye amewahi rushwa kwa gari nje, kama gari inaenda, watu wengi inakuwa ni pesa fulani imekosea juu, sio yote. Kama ilikuwa ni 30 unapata ako na 20. Kama ilikuwa 30 unapata imekuwa ni 40. Namwambia si ilikuwa 30 gari ni 30 bob. Conductor na yeye hataki kusikia. Hata huyo conductor pia sio mtu mwenye moyo safi, kwa sababu kama ni mtu mwenye moyo safi anaweza sema wacha hata kama ni kwa mshahara yangu Sonko atanikata pesa zangu, huyu dada sitamfanyia ama huyu ndugu sitamfanyia mabaya, wacha afadhali nikatwe mshahara yangu. Kwani shilingi 10 ukikatwa ama hata 50 bob ukikatwa kwa mshahara yako, kwa hiyo siku na ni jambo zuri umefanya kuliko kufanyia mtu mabaya. Kwani ni nini itafanyika kwa maisha yako? Na imagine utakuwa umefanya kazi ya Mungu pale kwa gari. Utakuwa wewe ni conductor, lakini conductor mwenye ako na moyo safi, wenye Mungu akimwangalia anaona kitu safi. Mungu akiangalia na kupenda. Na Mungu akikupenda, kama venye wale wanaitishiwa wanasema pewa 2, pewa 3, unapata baada ya asubuhi kufika kona 3K na ni mtu analipwa mshahara ya shilingi 500. Kwa nini? Kwa sababu venye amejiweka anavutia, anapendeza, moyo wake ni mzuri, anajua kuongea na wale watu vizuri, anawasafu vizuri. Mungu pia ukimtendea ni hivyo hivyo, tenda mambo mazuri, moyo wako wacha uwe moyo mzuri, kuwa mtu wa matendo mazuri. Sio lazima ukuje hapa sasa ukitupea sadaka unadhani umemaliza. Kama unaweza kuja utupee hapa shilingi 100 yako ama 200 yako, mbona mtu arushwe kwa gari ukiwa na 20 bob ama 10 bob ya kumlipia? Mbona? Hiyo ni dhabihu kubwa hata pengine kuliko yenye ungewekelea hapa. Sasa unganisha, kama wewe ni mtoaji mzuri hekaluni, pia hata mahali pengine kuwa the giver. Usikuwe mtu mwenye ati sasa mimi natoa tu kwa kanisa, pesa zingine mimi sitatolea. Kwanza kama ni mumama, imagine kama ni mama anaona ni kasichana ka smart, anaanza kusema aka ni kamara hata wacha karushu huko. Hebu sikia. Na wewe ni mama wa kanisa, Giro ndi mzima. Giro ndi mzima. Praise and worship mzima. Badala ya kusaidia kale kasichana ati kwa sababu maana kameng'ara kukuliko, unaona ni karembo sana. Unasema wacha karushe, huyu ni maraya ya town, acha irushwe. Unakataa kulimi, unakataa kulipa gari kama nani? Imagine. Hata kama ni mwanadada na wewe ni mumama, na hata kama hujavaa vizuri, kuwa na moyo safi. Unaweza kuwa hujavaa vizuri, lakini kumbe Mungu akikuangalia bado unaona ukuwa msafi kwa sababu ya matendo yako. Useme ukiwa kama mama, wewe conductor, huyo msichana ni pesa ngapi amekosea? Pesa fulani. Unamwambia wacha nikupe hizo pesa, usifanyie huyo msichana kitu mbaya. Umetenda jambo la kufanya Mungu akiwa mbinguni akuone na akutambue na ajue wewe sio wa kawaida na akupende zaidi. Mambo zingine utapewa tu bure tu. Utapatana mambo zingine zako zinafunguka bure tu. Watu hawatakuwa wakielewa ni nini unafanyanga, lakini Mungu ni kukupenda. Anakutendea matendo mengine extra ambayo haungeipata hata pengine kwa kuomba. Haungeipata hata kama ungewekelewa mikono mpaka utoke kipara, haungewahi pata. Lakini kwa sababu ya moyo safi, Mungu anakuonekania. Kuna watu wanatenda matendo mazuri yenye itasababisha mpaka uzao na generation zao. Generation, hebu imagine Mungu akukumbuke kwa matendo yako mazuri, ifanye mpaka uzao wako mambo magumu ambayo wangepitia Mungu azipinge. Mungu apinge mambo mabaya yenye pengine ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya watoto wa watoto wa watoto wako. Kwa sababu ya moyo wako safi, Mungu aseme hii uzao sitakubali kule shida, hii uzao sitakubali ipitie magumu. Wazazi wao walipitia magumu, lakini hawa nimekataa, hawatapitia magumu kwa sababu ya matendo mazuri uliyofanya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuwa na moyo safi. Mungu atakupenda na atakupea mengi ya bure tu kwa sababu ya kukupenda. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Sitaki kwenda sana. Nimekwambia leo tu nilikuwa nataka tu nikufunze tu. Kwa sababu tunaweza shinda hapa tumeongea mambo mengi, lakini hausaidiki, haujui ni nini unaambiwa, unachoka hata utalala, hauelewi.
Lakini hilo neno Mungu akubariki nalo, Mungu akusaidie, Mungu akubadilishe moyo wako, Mungu afanye moyo wako kuwe moyo tofauti na mioyo ya watu wengine, juu watu wengi hawana mioyo safi. Bwana asifiwe. Amen. God bless you. Mungu awainue. Praise and worship, karibuni sana. Praise and worship, karibuni sana. Ibada mimi ya mahubiri leo sitahubiri sana.